Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuwa mara zote nikisema mimi ni diwani kipindi changu cha tatu sasa. Ni kipindi changu cha pili kuwa mwenyekiti wa halmashauri. Lakini niseme tu ukweli, hakuna vipindi ambacho nimekuwa mwenyekiti fedha za maendeleo zinakwenda kwa wananchi kama kwenye serikali ya awamu ya sita. Kwa kweli tuna kila sababu sisi wana Monduli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa sababu miaka ya nyuma, sisemi kwa sababu nasema kwa sababu na reference. Miaka ya nyuma tulikuwa tunapanga kwenye bajeti yetu miradi ya maendeleo ni kama inakwenda bilioni 9, bilioni 8 miaka ya nyuma. Lakini mpaka tunamaliza mwaka unakuta tumepata bilioni 4, bilioni 2, bilioni 3. Lakini tunavyozungumza tangu serikali ya awamu ya sita ingie madarakani, hivi leo tunavyozungumza, ninavyozungumza hapa, zaidi ya bilioni 15 za miradi ya maendeleo zimeshaletwa kwenye halmashauri ya wilaya Monduli. Ukienda kwenye upande wa afya, ukienda kwenye upande wa elimu, ukienda kwenye upande wa barabara, ukienda kwenye upande wa maji, fedha kote zimeletwa kwa wakati. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La pili, nipeleke shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji, kaka yetu jembe letu Aweso. Amekuwa ni waziri wa maji wa mfano. Alipokuja na Rais Makuyuni, Rais alipokuwa anawasalimia wananchi wa Makuyuni, alieleza juu ya mradi huu na akatoa maelekezo juu ya uletaji wa fedha. Fedha zimekuja, leo tumekuja kushuhudia mabomba yanachomwa hapa site. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Aweso, Mungu ampe maisha marefu. Lakini la tatu ni washukuru wataalam mnaosimamia mradi huu. Engineer, kwa kweli umeielewa halmashauri ya Monduli inakabiliwa na nini na kiu. Umekuwa mstari wa mbele kuisaidia halmashauri ya wilaya ya Monduli, hususan wananchi wa Monduli kuhakikisha wanapata maji. Engineer, Mungu akubariki. La nne nimpongeze mkandarasi. Hapo nyuma kilikuwa kidogo imesuasua, lakini kwa spidi hii na kwa maelezo uliotoa hapa mwenyewe kwamba kampuni ya Lodhia imeshakudhamini mabomba yote na hakika mpaka itakapofika tutakapokuja kutembea kota ya tatu kwenye mwezi wa 4, naamini tutakuta hapa tutakuwa tunafungua maji, kwa sababu naamini Lodhia atakapokusupplyia mabomba yote hapa kazi itakwenda kwa spidi nzuri. Na mimi nakuomba sana ongeza spidi, kwa sababu nia ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha wananchi wanapata maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili tulipo ni eneo la mradi wa ujenzi wa mradi wa maji katika kijiji cha Esilalei. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu una gharama ya shilingi bilioni 1 na milioni 700 na unafanywa na mkandarasi Skyward Construction Company Limited, na utekelezaji wa mradi huu ni wa miezi 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu tunakusudia unaweza kuhudumia wananchi wapatao 12,000 wa kijiji cha Esilalei na sehemu ya kijiji cha Lusirwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ulianza tarehe 15 mwezi wa 9 ambapo mpaka sasa hivi mkandarasi keshajenga chanzo kwa asilimia 80, sehemu ya chanzo iliyobakia ya kuweka uzio. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyofahamu na kama maelekezo ya serikali yanavyotolewa sasa hivi, vyanzo vyote vya maji lazima tuviwekee uzio ili kutoruhusu shughuli zote za kibinadamu zinazoendelea katika vyanzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zilizopangwa kufanywa katika mradi huu ni ujenzi wa uzio kama nilivyosema awali, ujenzi wa mabomba ambao ni kilomita 23.5, ambapo bomba la nchi 6 inajengwa kilomita 10 na bomba ya nchi 4 itajengwa kilomita 10 na yenyewe, na bomba za usambazaji zitakuwa ni kilomita 3.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kazi ya ukarabati matenki mawili yaliyoko katika shule ya msingi Esilalei, na kwenye mradi huu tumekuja kugundua kuna ulazima wa kujenga tenki kubwa lenye ujazo wa lita 135,000, ambapo sasa hivi tuko kwenye hatua ya kumwongezea mkandarasi kazi kusudi tenki hilo liweze kujengwa. Lengo na madhumuni kusudi mradi huu tuweze kufanyia upanuzi uweze kufika mpaka kwenye sehemu ya Laiboni na maeneo ya Oltukai. Kwa hiyo tusipokuwa na tenki la kuhifadhia maji itakuwa ni ngumu sana kwenye mradi huu kuendelea.
Utaratibu tulioweka kwenye utekelezaji wa mradi ni kwamba wana kijiji, kila kijiji hizi bomba zitakazopita, wale vijana wa iko kijiji watatumika kufanya hizi utekelezaji wa kazi kama kuchimba mitaro kwa sasa.
Na ujenzi wa cattle trough na miundombinu yote ya structure yote itakayofanyika, vijana ndio watakaopewa nafasi ya kwanza. Kama ukitazama hii mitaro ilipoanza hapa, vijana wa kijiji hiki ndio wametumika kuchimba mtaro, na tumeshapanga na vijiji vinavyofuatia vyote wana taarifa na wanasubiria mabomba yakifika huko, utekelezaji utafanywa na hao vijana. La pili, tumeshaingia makubaliano na Lodhia kwamba atatusupply bomba zote, na mradi huu ukichukulia 70% ya mradi ni ulazaji wa bomba, na kwa spidi yetu kama huu mradi wa kama hapa ni kilomita 2.4 tumechukua chini ya wiki kukamilisha. Kwa hiyo tunategemea tuta fast track, tutajitahidi kwa nguvu zote mradi ukamilike kwa siku chache inavyowezekana.
Huu mradi wa bilioni 1.7 sio mradi wa kitoto. Ametufanyia jambo jema na ametufanyia jambo kubwa. Kwa muda mfupi sana tumeweza kupata pesa nyingi kwa ajili ya huu mradi. Kikubwa sisi kwetu ni kumwombea, sababu watu wa Esilale kilio chao kikubwa ni maji, na huu mradi unaenda kuhudumu kwenye vijiji vingi, kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, watu wanasema Mama Samia kaupiga mwingi. Kwa sisi watu wa Monduli tunasema kaupiga mwingi na kaupiga tena, yaani kaupiga umepitiliza. Maana hatuna cha kusema kwa sababu tukiufikiria huu mradi ukija kuanza kufanya kazi 25 mama akalale tu. Watu huku tuko kazini na kazi inakwenda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nimpongeze meneja wa mradi. Amekuwa msimamizi mzuri. Amekuwa ni mtu mwadilifu. Kikubwa sisi wananchi tuwape ushirikiano wakandarasi waliopo site kwa kutunza miundombinu yote ambayo wao wanaileta kuja kufanya shughuli zao. Isiwe sisi wenyewe ndio waharibifu na kuwarudisha nyuma. Lengo mradi wetu usonge mbele ili tuweze kupata hitaji ambalo tulikuwa tunalitaka. Lakini kikubwa, serikali ya awamu ya sita iko kazini na mama pochi imefunguka. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Lakini kwa niaba ya kata ya Esilale na kijiji cha Esilale, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli mimi kwa niaba ya wananchi hao wa kata yangu naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia pamoja na Chama cha Mapinduzi ambaye yeye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa kweli mwenyekiti na katibu, huu mradi ambao sasa unaelekea kijiji cha Esilale, mimi na wenzangu tukiwa vijana wadogo tulikuwaga tunasema tukiona maji ya bomba tunasema ni kama maziwa. Kule Esilale na Oltukai yupo kijana ambaye hajaiona maji ya bomba. Lakini sasa leo hii maji, huu mradi unapoelekea kijiji cha Esilale, bila shaka najua kwamba mwaka 2020 tulizunguka kuomba kura ya Chama cha Mapinduzi, tukinadi kwamba au Chama cha Mapinduzi ikitoa ahadi kwamba mradi wa maji itakuja. Naweza nikasema kwamba naipongeza Chama cha Mapinduzi kwa sababu ilani inaenda kutimia. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais pamoja na Wizara yote ya Maji pamoja na Chama cha Mapinduzi na RUWASA pamoja na halmashauri yetu. Kwa kweli ni furaha kubwa mradi huu kuanza. Ilisuasua, lakini siku ile waziri wa maji alieleza kwamba imesuasua kwa sababu gani na wananchi walielewa siku ile. Mimi niipongeze sana serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Enkitanyanyukie taata ele kekun enaare naimita tenewueji amu eima iraisi imiet enakop kake eitu aikata kidol ajo naa sinanu enkare nabanji orkomba naima nalo atua irmaasai.
Nasema yani wanashangaa sana, wamepita marais wengi zaidi, lakini kwenye jamii ya wafugaji haijawahi kupita bomba ya ukubwa huu ya maji kiasi hichi ndani ya vijiji vya jamii ya wafugaji.
Metaa ore taata inji ena tomononi aa rais likiata tenakop Kitodolua ajo metiu enaa entomononi, etiu enaa oloing'oni otoiwuoki enakop tenkirereta mpaka tenakata.
Anasema Mheshimiwa Rais huyu aliyopo haumfananishi kama mama, unamfananisha kama dume kubwa ambalo limejionyesha na limejinasibu kwenye hii nchi. Kwa hiyo sisi tunafurahia matunda yake.
Kijoki ashe naleng' Enkai.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Naa kenchoo midimie Enkai olorika liare oigil ajing'.
Na sisi tunamuomba Mungu amsaidie arudi kwenye hiyo kiti tena kwa kipindi kingine cha pili.
Pee kintoki ake atum eretoto nijo ena
ili tuweze kupata tena msaada mwingine kama huu.
Toowueitin kulie amu mee atua iyiook Irmaasai ake kiyieu peetii, kiyieu naaji nisambasaki enkop pookin metaa ninye ake naning'o tenkop.
Na sio kwa jamii tu ya wafugaji, na tunatamani tukiona kila maeneo jambo alilofanya kwa sisi liende kwa wengine na wengine na wengine kwenye nchi nzima.
Hilo kwa kweli tumeona kazi ambayo inaendelea. Naomba hilo basi muongeze tu spidi, sababu shida ya wananchi ni maji. Na ili kero hiyo ya maji ipungue, ni kazi kwenda kwa spidi. Kama fedha zipo na zimeshatolewa, zitumike kwa utaratibu uliokusudiwa na wananchi wapate huduma ile ambayo Rais amekusudia kuwapa. Lakini nipongeze pia injinia kwa kazi ambayo anaifanya. Umekuwa msaada mkubwa katika wilaya yetu hii ya Monduli kwa kazi ambazo unazifanya, na umekuwa mwepesi. Mtu akikuangalia na mwili wako anaona kama spidi yako ni ndogo, lakini spidi yako tunaiona kwamba ni kubwa. Tunakupongeza sana na idara yako, basi muendelee kuwa na moyo huo wa kuwahudumia wananchi wa Monduli.
Ni kweli tumezuru eneo na tumeona mradi. Kwa kweli ni mradi mzuri. Sasa hivi ni swala la muda tu kwamba wananchi wa kata ya Esilalei waweze kuneemeka na fadhila hizi za rais wetu. Kwa kweli tunampongeza sana rais wetu kwa kuwaona wananchi wetu, hasa jamii ya kifugaji inateseka na masuala ya ukame na kutopata maji. Kwa kweli hii itakuwa suluhisho.
Niungane tu na wenzangu kutoa shukurani nyingi sana kwa serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais, kwa kutupa mradi huu mkubwa sana wa bilioni 1.7. Ni mradi mkubwa sana. Lakini vile vile pamoja na Mheshimiwa Rais ametoa hela hizo nyingi, basi ni kazi yetu sasa ni kusimamia ipasavyo. Nimesikiliza historia au nimesikiliza maelezo ya engineer au manager wa kwetu kwamba ata supply kilomita 10 bomba la inchi 6, kilomita 10 bomba la inchi 4, and then baadaye atamaliza na kilomita 3.5. Lakini kwa sasa hivi kama nilivyomsikiliza mkandarasi kwamba of course ameanza vizuri mapema na wako vizuri kwa kilomita hizi 2.4, lakini hofu yangu ni kwamba kwenye umaliziaji sasa kwamba ataenda na muda, kwa sababu ninachojua kwamba mara nyingi kinachokwamishaga ni mabomba. Kama hajaweka mabomba, hajaweka oda mapema, basi hiyo ndio shughuli ambayo tunahofia kwamba itatuchelewesha baadaye au itatuchelewesha wananchi kuendelea kuwahi kupata huduma huu. Kwa hiyo nimuombe tu mkandarasi kwa basi aweke mambo yake vizuri kwa issue ya oda ya mabomba ili angalau aweze kuendana na muda.
Kikubwa sasa tunaitumieje? Tuwaombe mtaalamu, sisi tuko mabegani mwako, kwa maana injinia meneja wa maji, hakikisha kwamba tunasimamia mradi vizuri na tupate matokeo iliyokusudiwa. Isiwe ni miradi nyingine tunapata, lakini mwisho wa siku inatuachia migogoro na hatuna maji. Kikubwa tuna imani na wewe, hatuna mashaka, kazi itafanyika. Mwisho wa siku si kama wananchi ni kuhitaji huduma. Kwa hiyo mwenyekiti, nishukuru, sina mengine ya kuongeza. Kikubwa ni pongezi tu. Washukuru pia wananchi hao, kwa sababu ukiona wananchi wako karibu na mradi ujue kwamba wana uhitaji. Kwa hiyo na nyie muwe sehemu ya ulinzi kwamba hakuna kitakachoharibika hasa kwa vifaa hivi na watumishi hao wasipate shida.